Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mtazamaji wa Gangana Info Channel, ni hivi karibuni tu kumezuka mjadala kuhusiana na mtangazaji wa TBC kuombwa poda na Diamond Platnumz ambaye ni mwanamuziki mkubwa sasa hivi. Tumemtafuta na tumempata hapa Mbozi Katala. Mambo vipi?
Si shwari kama kawaida.
Uko vizuri? Kwenye mijadala kumesambaa sana ili swala lako lilolisema, bila shaka ilikuwa kwa kipindi cha Jambo.
Ilikuwa ni jambo nadhani mapema wiki hii.
Scenario ya Diamond kukuomba poda ilikuwaje? Ilikuwa wapi na ilikuwa lini?
Labda nirudishe nyuma kidogo, ni kwamba kuna kipindi nilikuwa katika dawati la michezo, nilikuwa nafanya habari za michezo na burudani. Kwa hiyo kakaangu Shaban Kisu nilimsikia siku moja anaimba wimbo wa Bongo Flava. Nikamuuliza, brother, leo wimbi msondo nasikia unaimba Bongo Flava, ule wimbo wa Nenda Kamwambie ulikuwa ndio umetoka. Akanambia, da, mdogo wangu umesikia mashairi hayo?
Kisu wewe, Kisu sauti nzito.
Shabani Kisu huyu huyu mwenye sauti nzito. Nikamwambia, da, mpaka wewe unauimba huo wimbo utakuwa na kitu. Akasema, mdogo wangu sikia mashairi yale. Anambia nenda kamwambie kama mapenzi ni sikumbuki mashairi sana, lakini alivutiwa sana na yale mashairi. Akasema, mdogo wangu, nyinyi watu wa michezo mtafuteni huyo mtoto basi mje mfanyie mahojiano. Kwa hiyo tukachukua ushauri tukamwalika Diamond.
Mwaka gani unafikiri?
Ni 2009 kama sikosei, 2009 katikati hapa. Kwa hiyo sie tukamtafuta, tulimpigia simu mwenyewe kipindi kile, nadhani alikuwa hata hana management. Kwa hiyo kwa ukipiga simu unaongea naye moja kwa moja. Nilikuwa na urafiki wa karibu sana Chibaba kipindi kile, nikamwambia namtaka yule dogo ambaye umekuwa ukienda kuimba naye anakuwa anapanda stejini kama anaimba mwanzo, afu kipindi hicho Chibaba alikuwa anatamba sana na Diamond naye alianza kupanda majukwaa ya Chibaba kwa sababu wote walikuwa na ile jinsi ya kuteka jukwaa kwa kucheza. Kwa hiyo tukampigia simu akasema, brother, nashukuru sana kwanza hiyo kunipa opportunity kama hiyo, yani mimi nitakuja kulala hapo hapo ofisini.
Kweli mnyama Diamond.
Mnyama nasibu kipindi hicho. Akasema mimi atakuja kulala hapa hapa ofisini kwenu, mimi niko tayari tu, kwa sababu kuna show namaliza, nisingependa nitalala nitapitiwa, na nikipitiwa nitakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo kama majira saa 10 hivi, kipindi cha Jambo kinaanza saa 12, lakini kama majira saa 10 anapiga simu, brother, niko getini hapa.
Maana hapo alitoka kwenye show hapo.
Alitoka kwenye show moja kwa moja. Akasema kilala atapoteza hii nafasi na asingeipata kweli yani. Kwa sababu alikuwa bado si msanii wa kutisha.
Sio hivyo.
Kwa hiyo mimi nikamwambia pumzika, sijui alikuja na gari ya mshikaji wake nje huko getini. Nikamwambia pumzika, baadaye nitakuja kuchukua. Baadaye nikaenda kuambia walinzi pale, wakamruhusu akaingia, anatembea tu kwa mguu, nadhani ile gari ilikuwa imeshaondoka sasa. Nikaja naye hadi huku ndani, ananiambia brother, sasa na
Picha ndio linaanza.
ma TV ya na mimi ndio sijazoea sana nini, tafutia hata poda, kama unayo poda poda nipake ning'ae nini.
Jamaa wake.
Kwa hiyo
Bisho kitambo kumbe ile mchizi.
amepiga kiaina, lakini alikuwa anapenda sana kupendeza, lakini sio nguo za thamani kama anavyovaa sasa hivi. Ilikuwa ni kawaida, nikampiga kishati chake cha kiaina, suruali modo
Modo fulani hizo modo tuziingia.
kweli kibodobodo na kiraba cha bei ya kawaida tu. Komba poda pale nikampatia, kajipaka, brother, hapa vipi unaonaje? Nikamwambia fresh. Haya, tukafanya kipindi kamalizika, akaga, nadhani alimpigia mshikaji wake akaja akamchukua.
Tukio la kuombwa poda limekuwa kama meleta mjadala hivi vice versa, kwamba sasa hivi sidhani kama ataweza tena kuomba poda, bali wewe sasa hivi ndio unaweza kuomba poda. Unaweza kuomba poda pia. Ama wewe poda zako bado zipo?
Katika maisha kila mtu ana bahati yake, kwa sababu ile poda iliyopa Diamond, mimi unajua watangazaji mara zingine watu wanapaka poda ili kupunguza jasho ili muonekano uwe mzuri zaidi, maana unaongea na Watanzania. Kwa hiyo katika maisha huwa kila mtu amepangiwa, lakini kwa dogo zile juhudi na nidhamu aliyokuwa nayo ndio amemfikisha hapa. Kwa kweli nikipiga picha ya nyuma Ya kile alichokifanya, kwa sababu baada ya interview ile nilipigiwa, akaniambia nimepigiwa simu kwenda kufanya show Sengerema. Da! Umeona?
Kwa ile interview walipiga live nini pale Limbaimba?
Alimbaimba na nyimbo za nyuma zile, anajiandaa pia kutoa wimbo mwingine, hakutaka kusema, lakini ndio akaanza kupata show za kwenda hata wilayani, sio mkoani, alipiga kwenda
Ulifuata Mbagala bila shaka.
Baada ya hapo akatoa wimbo wa Mbagala, ndio nyota ikaendelea kung'ara kuanzia hapo.
Na ulikumbuka nini mpaka ukasema hivi? Ilikuwaje kwani juzi kwa tukio la kipindi cha jambo?
Tulikuwa tunaongelea kuhusu kufanikiwa kimaisha, kwamba njia za kufanikiwa, kwamba mtu juhudi zako zinaweza kufanya kufanikiwa. Tulikuwa na mtaalamu mmoja wa masuala ya huwa anafundisha sana watu kufanikiwa kupitia ujasiriamali na masuala mengine, Bwana James Mwang'amba. Kwa hiyo nikawaambia kuna watu pia ambao walianzia chini lakini leo ni watu wakubwa kwa kipindi kifupi. Ukipiga mahesabu ni miaka kama 10 tu ya Diamond niliyempa poda, na Diamond saizi anabiliki.
Sasa hivi balaa sasa hivi.
Anabiliki.
Kwanza poda atakopa sasa hivi sio kama ile ya jelo. So, poda ya jelo kwa buku ameshika.
Kipindi kile poda ilikuwa 500 kusema kweli. Alafu ilikuwa poda yangu.
Wewe ulitaka kuvinyima nini kwanza?
Ilikuwa inakaribia kuisha vile, nikaona jamaa tena leo anaichukua tena. Alafu unajua alipaka nyingi sana
Tuache sasa, unamwambiaje kijana ambaye labda ana hustle vitu kama hivyo na pengine labda anakata tamaa? Tunapata funzo kubwa sana kwa mshikaji.
Unajua tatizo, vijana wengi wanataka kufanikiwa kwa kuona mafanikio ya watu waliofanikiwa, wanafikiri kwamba walifanikiwa kwa muda mfupi. Hakuna. Yaani mafanikio hayana shortcut. Ukiangalia Diamond, yeye ukimwangalia tu juhudi anazozifanya hata saizi amefanikiwa, lakini ukimwona jukwani anachokifanya utafikiri ni mtu ambaye hana hata mia mfukoni, kwamba anatarajia afanye hiyo kazi, baada ya hapo apate hata 2000 3000 ya kula wali kwa mantilio. Kwa hiyo juhudi, sisi hapa tunakuja, mimi ni kijana, sio kwamba sipendi mimi kula starehe, lakini naamka saa 10 usiku nakuja hapa ofisini kufanya kazi. Umeona? Hiyo yote ni juhudi ili kufikia mafanikio. Kwa hiyo tupambane.
Unamwambiaje birthday yake na tukio kubwa anafanya pale mtaa kwao Tandale?
Kwa kweli amefungua historia mpya na atakuwa amewafungua macho wasanii wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sijawahi kushuhudia msanii yani wa muziki anafanya tukio kama lile, kugawa kadi za bima ya afya. Ni watu ambao wanaisaidia serikali katika kuhudumia wananchi wake. Diamond anatakiwa aungwe mkono pia na hata na serikali kwa kweli. Amefanya tukio kubwa licha kwamba anafanya birthday, wasanii wengi wanafanya birthday, wanafanya starehe tu, wanakunywa, wanacheza, wanapiga picha za ajabu na nini, lakini yeye ameamua kurudi kwa wananchi ambao wale wale Watandale waliomlea, hawa wamepeleka shukrani kwao.
I don't know mwanangu, huko ndani ya ndinga kipindi hicho ulikuwa na gari wakati poda yako ya jelo. Gari ilikuwepo.
Sasa bwanangu, na poda ya jero utapata wapi gari?
Haina noma boss Katala.
Bwana poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.